Ja, karibuni sana popote mlipo, wakati mwema kabisa. Mungu wetu ni mwaminifu na anatenda makubwa. Karibu ndani ya Nukuu ya Matumaini na Mathew Ndeva. Katika nukuu, moyo safi, moyo mweupe, moyo wa kunyenyekea. E Bwana, katika maumbile yangu ya kila siku, hayo ndiyo maombi yangu. Baba, nipe moyo safi, moyo mpya na moyo wa kunyenyekea. Mmoja wa manabii wa Mungu katika unabii mkubwa alipokuwa anatabiri mambo mazito mazuri, akielezea waliokuweko na taifa, alisema hivi: lakini leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, ujue kama sitawafungulia madirisha mbinguni na kuwagawia baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Tazama, hayo ni mambo ya unabii mkubwa, ya kwamba siku zote ikumbuke nyumba ya Mungu na ufanye nyumba hiyo kuwa na chakula kingi cha kutosha. Uone jinsi Bwana atafungua hata malango ya mbingu na madirisha ili kukubariki milele. Je, ni watu wapi watakaohitaji hizi baraka za milele? Maana hii ni nukuu ya matumaini ya kwamba naye Bwana atafungua madirisha ya mbinguni, pia atafungua malango ya mbinguni, hata pia mageti ya mbinguni, kukunyoshea baraka na kukupa baraka tele zitakazokulinda siku zako zote za duniani. Ndio nikasema hivi katika utangulizi wangu: E Baba Mungu, niumbie moyo safi. Watu walio na moyo safi basi hawataiwacha nyumba ya Mungu bure, watasimama nayo siku zote milele. Watu walio na moyo mweupe hawatawacha nyumba ya Mungu katika hali ya ukamwe, bali watasimama na nyumba hiyo siku zote na kufanya kazi yao kuwa nyepesi siku zote, na moyo wa unyenyekevu. Watu walio na unyenyekevu ndani yao, kiburi kiliondoka, wanafahamu na kujua wazi ya kwamba aliyetuleta leo ni mwaminifu, na hasa sana ametusaidia kutuona tena kuwa ni vyema kufika tuliko, na zaidi ya yote tuendako atatufikisha salama. Je, ni jambo gani unahitaji Bwana akufanyie? Lililo la maana sana kwako ni kuwa na moyo safi, moyo meupe, tena moyo wa kunyenyekea siku zote. Na unyenyekevu ukiwa ndani yako, haya yote tunayaona katika safari ya kila siku yatatimia, yatainuliwa, na Mungu atayafanya kuwa mema mazuri tena ya kupendeza. Je, watamani siku moja Bwana ainue maisha yako, akutoe kiwango ulicho kwenda kiwango kingine cha baraka? Nafasi ni yako. Muumbie moyo safi, moyo wa kunyenyekea na moyo mweupe, na kibali cha Mungu hakitawacha kubariki maisha yako. Na ndiyo nukuu ya matumaini na Mathew Ndeva ndani ya idhaa Radio Fortune Africa, ukweli na burudani, redio yako inayokuwa kwa kasi sana dunia nzima. 45 61 46 8, hiyo ni till namba yetu. Pia unaweza sema kituo hiki fedha na pia kimaombi, maana unahitaji pia utuboost ili tupate mtambo wa nguvu, transmitter, mtambo unaoweza kupeperusha na kutupa sauti zetu kwa umbali na kwa njia nzuri, tena njia ya FM. Ni baraka tele kuwa nawe na kumtukuza Mungu kwa pamoja tunaporauka na kuwa na siku ya baraka kama hii. Asante na karibu unapoendelea kutufuatilia popote ulipo. Imekuwa ni nukuu ya matumaini na nasema hivi: Bwana akuumbie moyo safi, moyo mweupe, tena wa kunyenyekea. Na siku zote ikumbuke nyumba ya Mungu, na unapofanya hivyo Bwana atafungua mageti ya mbinguni na malango yote, na baraka zitakuandama siku zote. Asante na kwaheri kwa sasa.